Leo kupitia hapa na kuletea visa viwili vya zamani ambavyo labda hata haukuweza kuvisoma shuleni wala haukuweza kuvisikia vikihadithiwa mtaani. Kupitia hapa na kusogezea kisa kimoja cha marehemu Samuel Sitta aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Stori ambayo nakupa leo inayomhusu Samuel Sitta ni kwamba Samuel Sitta aliwahi kuchapwa viboko na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa kitu kilichopelekea hayati baba wa taifa kushusha mshahara wake pia. Naam, ni baba wa taifa Mwalimu Nyerere enzi za utawala wake aliwahi kumtandika viboko aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta. Ilikuwaje mpaka Sitta akachapwa viboko? Lakini nakusogezea pia kisa kingine cha zamani. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivalishwa baibui na viatu vya kike kumtoroka mkoloni. Tafadhali karibu jiunge nami, rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Samuel John Sitta ambaye kwa sasa ni marehemu alizaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 1942. Samuel Sitta hatuko naye kwa sasa, amefariki dunia tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 73. Enzi za uhai wake Samuel Sitta alishika nafasi mbalimbali za uongozi nchini Tanzania, ikiwemo nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Urambo Mashariki katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samuel Sitta alikuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2005 hadi tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2010 alipomaliza muda wake. Samuel Sitta alitokea Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya historia kiduchu ya Samuel Sitta, sasa nikupe kisa cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere kumchapa viboko aliyewahi kuwa spika Samuel Sitta. Marehemu Samuel Sitta amesoma shahada yake kwa miaka 7 kwa sababu mwaka 1966 wakati yuko mwaka wa pili na akiwa kiongozi wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, wanafunzi waligoma na kuandamana kupinga kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, na pia waligoma kukatwa mishahara yao baada ya JKT. Hoja ya wanafunzi ilikuwa na mantiki kubwa. Walisema wanafunzi hao kwamba mbona vigogo wa serikali na wanasiasa wanalipwa mishahara minono na marupurupu makubwa, kulikoni wao wakatwe mishahara yao? Baada ya shinikizo hilo la wanafunzi, rais wa wakati huo, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikubali kupunguza mshahara wake wa shilingi 4,000 bila kodi, na akaagiza pia mishahara ya mawaziri ipunguzwe kwa 2%. Na baada ya kadhia hiyo, miezi miwili baadaye, Mwalimu Nyerere akatangaza Azimio la Arusha tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1967. Lengo la kutangaza Azimio la Arusha likiwa ni kuyapa uzito malalamiko ya wanafunzi hao pamoja na mambo mengine ya msingi. Watukutu wawili Samuel Sitta na Wilfred Mwabulambo, ambao wote sasa ni marehemu, wakiwa na wengine kadhaa waliojitia wazimu na kutetea kile walichokiita haki zao, yaani haki za wakulima na wafanyakazi. Watukutu hao Samuel Sitta na Wilfredi Mwabulambo walimshutumu baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa maneno makali, wakidai ni heri wakati wa ukoloni kuliko utawala wa Mwalimu. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikasirika sana na kuwafukuza chuo wanafunzi wote 400 kwa kile alichokiita kwenda kufunzwa adabu majumbani mwao. Miezi 10 baadaye, baada ya Nyerere kushawishiwa na hasira kutulia, akaamua kuwarudisha chuoni wanafunzi 392. Viongozi wa mgomo 6 na wenzake 7 walitiliwa ugumu. Baba wa taifa alikataa wasirejeshwe tena shuleni, hivyo hawakurejea tena chuoni. Busara za viongozi wa chuo zilifanya Mwalimu baba wa taifa aliliwe zaidi na kuandikiwa barua mbili maalum na chuo zenye kumbukumbu namba C3 mkwaju SA.13 ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 1967 na barua nyingine yenye kumbukumbu namba C3 mkwaju SSS.13 iliyoandikwa tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 1967. Mwalimu baba wa taifa alikubali kilio hicho na kuwaruhusu vijana hao 8 warudi kwa sharti kwamba wale watukutu wawili, yaani Samuel Sitta na Wilfredi Mwabulambo, watandikwe viboko na Mwalimu Nyerere mwenyewe. Naam, baba wa taifa alisema kwamba nimekubali hao wanafunzi wengine watukutu akiwemo Samuel Sitta warudi chuo, lakini sharti watandikwe viboko na yeye mwenyewe ndiye ambaye atafanya zoezi hilo. Hii ndiyo ilikuwa pona ya Sitta ambaye alirejea chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM na kuendelea na masomo yake kwa miaka kadhaa hadi alipohitimu mwaka 1971. Hiyo ndiyo sababu ya baba wa taifa kumtandika viboko Samuel Sitta. Nikusogezee kisa kingine cha zamani, kisa ambacho baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivalishwa baibui na viatu vya kike kumtoroka mkoloni. Mwaka 1954 baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika aliingia zake Korogwe mkoani Tanga na kukuta wakoloni wa kizungu wakimsubiri wamdake, maana wakoloni tayari walipata habari za ujio wake. Wazee wa Tanga waliompokea wakaenda kumficha kwa Bi Mariam Juma Mngazija. Ishu hapa ikawa wanamtoaje hapo? Naam, mtihani tumeshamficha, sasa tunamtoaje hapa? Maana nyumba ya Bi Mariam ilikuwa karibu na baa ambayo walikwenda kunywa wazungu. Baa hiyo iliitwa Sabasaba. Alafu askari wa kikoloni walitanda maeneo yote ya kwenye hiyo baa. Wanaume na mabavu yao na akili zao walihaha, wanamuokoaje Nyerere? Bi Mariam Mtanga akawaambia, mbona hili dogo, msiwaze, hili limeisha, tulieni hivyo hivyo. Bi Mariam akawaita wanawake wenzake ambao ni Bi Mariam Rafael, Bi Mariam Ali na Bi Pili Abdalla. Wanawake hao wakamvalisha Mwalimu Nyerere baibui safi kabisa. Baibui hilo liliitwa Kampe Nyanya. Sio kampe tena, hapana, iliitwa Kampe Nyanya. Chini wakamvalisha Nyerere kiatu cha kike.
Kiatu kiliitwa matende. Bi Mariam anakwambia urefu wa Nyerere usiochukiza, wembamba wa kuvutia na baibui lake kichwani vilimfanya aonekane kama mwanamke wa Kitanga haswa haswa. Basi baba wa taifa Mwalimu Nyerere akiwa na hao wanawake Bi Mariam Rafaeli, Bi Mariam Ali na Bi Pili Abdalla wakatoka zao mdogo mdogo kwa muondoko wa Kitanga, wakawapita wazungu wasijue kama waliyemtaka ndiyo huyo anaondoka mdogo mdogo. Ili kuwazuga wazungu zaidi wa koloni, Mwalimu Nyerere wakati anatoroka, mtu mmoja aliyeitwa John Keto akiwa na wenzake walipasua nazi nje. Askari wakati wanashangaa shangaa nini kimetokea, Nyerere akawa tayari amekwisha ondoka na kufika mbali kitambo. Wanawake hao wakamfikisha baba wa taifa Mwalimu Nyerere hadi kwa mzee Mtoo Bakari kirahisi kabisa. Nyerere akavua baibui na viatu na kumkabidhi mwenye navyo. Baibui na viatu vilikuwa vya Bi Mariam Juma Mngazija. Bi Mariam akarudi na viatu vyake mpaka nyumbani. Wazungu wa koloni ikala kwao. Hivyo viatu na baibui Bi Mariam Juma amevitunza hadi leo, na Bi Mariam Juma yupo huko Korogwe, Tanga hadi leo, japo kwa sasa umri wake umesogea sana. Basi baada ya tukio hilo, Nyerere akaendelea na safari yake kuusaka uhuru hadi Lushoto, Tanga. Nauli alipewa na Muhindi mmoja aliitwa Alamkani Ithibati. Muhindi huyo alimpa baba wa taifa nauli shilingi 60. Bila shaka umekipata vyema kisa cha baba wa taifa na kuvaa baibui akiwa huko Korogwe, Tanga. Hiyo ndiyo Tanga. Na yote kwa yote tumeona kile ambacho wanawake wa Tanga walifanya kwa baba wa taifa. Wanawake mmenyimwa misuli ya mwili, lakini Mwenyezi Mungu amewabariki misuli ya akili. Tafadhali wanawake, itumieni vyema misuli ya akili kuleta mabadiliko katika jamii zenu, kama vile walivyofanya akina Bi Mariam Mngazija na wenzake kumwepusha baba wa taifa Nyerere na makucha hatari ya mkoloni, na mwishowe tukapata uhuru. Miaka mingi imepita, maisha yanakwenda kasi, mambo mengi yamebadilika. Zamani Karume aliishia darasa la 3 akaja kuwa rais wa Zanzibar. Siku hizi unaweza kusoma ukafika mpaka chuo kikuu, lakini hata utendaji wa kijiji usipate. Mabinti wa zamani walipiga umbea wao huku wakiwa wanafanya kazi ya kusuka ukiri na milala. Mabinti wa siku hizi wanapiga umbea kwa kuchati kwenye simu tu, huku kila mmoja akiwa kitandani kwake kalala. Siku zote tambua kwamba fimbo iliyoua nyoka haiwekwi sebuleni. Fimbo iliyoua nyoka inatupwa nje. Maana yake ni kwamba ukisha muharibu mwenzako lazima wakutupe. Ewe ambaye unanitegea sikio kwa sasa, kamwe usimtendee mwenzako ubaya, maana ukitenda ubaya utatupwa. Hiki ni chakula cha ubongo, rafiki yako wa kila kukicha, swaiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.